Yako. Kabla hujaniambia shida yako, wewe brother, nilikuwa ninaona pepo mbaya sana ambayo imekuja kwenye familia. Where is your wife? Na watoto wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Ninaona pepo imekuja kuzuia msizae mtoto mwingine tena. Wakati namuona huyo brother, nimeona kama amefungwa kizazi. Shida wala iko kwako, shida iko kwake. Naomba nikuulize, mtoto wako wa kwanza ana umri gani? Ana miaka 4.
Na miaka 4 na miezi.
Ninaona eh? Ninaona uchawi ambao ulitoka katika viuno vya mume wako, sababu yeye alikuwa na attack kwenye kiuno. Naiweka vizuri. Kwa hiyo naona inakuja ikatransform ndani yako, na ilipokuja ndani yako ninaona tatizo kubwa la kizazi.
Mwaka jana nilikwenda Mchuka, wakaniambia mrija mmoja una maji.
Wakasema mrija mmoja na maji.
Ndio.
Dada, labda ulinihadisia.
Mpaka.
Ulinihadisia. Na hapa imekuja izuie msipate mtoto mwingine. Lakini leo nataka nikuombee baada ya maombi ya leo. Hakuna tatizo la mrija wala mrija kujaa maji. Sikiliza, hii ni pepo kama pepo zingine.